Nataka nikuzungumzie kwa Kiingereza.
Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili itapendeza ili wananchi waelewe.
Ah, panane. Wataelewa.
Okay. Sasa umepokeaje ushindi wa leo? Lakini pia tunaona mchezaji wenu Fiston Mayele katika mechi tatu ambazo alishindwa kutetema, leo ametetema.
Timu imetetema leo, Mayele ametetema na timu imetetema. Umeangalia na Makambo ameingia, amejaza.
Kwa mara ya kwanza leo.
Yeah, so game ya leo iko very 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 special kwa kwetu kwa sababu umeona timu imecheza vizuri. If you look here, umeangalia ball position, sijui status nasemaje, but I can tell you that probably we above 70% in terms of ball position. Today I think we played like professionals, we played like champions. Whoever is coming in front of us has got a very, very big battle to fight. So really this shows that we've been playing very well throughout the season. Leo, it was one of those best games that we've played as a team.
Ni rasmi sasa mnajitangaza kama mabingwa?
Mabingwa atakuja. Mimi nimesema mara ya kwanza tutafika.
Mtafika.
We trust the process slowly but slowly, one game at a time. Tutafika. Tuko very close now to tutangaza ubingwa.
Okay, mechi yenu inayofuata dhidi ya Biashara, una lipi la kuzungumzia?
Tutaenda Mwanza kesho in the evening to go and prepare for the Biashara match, which is on Monday. So even Biashara match is going to be very, very difficult because one team wants to beat us. We're still unbeaten in the entire season. So we have prepared for that match as well. So we'll give it our best. We don't want to take any match for granted. We've been doing that for the entire season. So we're looking forward to the match in Mwanza. And Biashara are fighting for relegation. So they'll come with everything that they have. So, but we are ready. I'm sure that Coach Nabi with his technical bench wamejipanga vizuri and they are ready for the match.
Mr. Senzo, Yanga imekuwa kwa miaka 4 bila taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Umeingia kama CEO, kuna dalili zote kwamba Yanga inaelekea kwa mabingwa. Unajisikiaje kwa hiyo?
Sio Senzo anaingia kwa Yanga. Senzo anaingia kwa Yanga ameleta some contribution. Yanga as a team na viongozi na washabiki, they've always been behind Yanga. So this success is not someone else's success, rather it's a success of the entire team. So I'm very proud to be part of this success that is ahead of us. But we wait until we are confirmed the champions. We wait until we are confirmed the champions of the FA. Then tumefurahi as young Africans.
Senzo, tangu msimu ukianza tukikuuliza unaonaje ligi unasema ngumu, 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 mpaka leo unatuambia ngumu. Imewezekanaje alama 63 mbele na mnaongoza mpaka hivi sasa, na unavyosema mafanikio yanakaribia na mnasubiri? How is it possible?
Ikuwa possible kwa sababu hauwezi ukuwa league iko fanana ni ya Tanzania unasema wewe hii ligi iko very easy. Hauwezi. So you must always be tuned that this is going to be a difficult season. Give your best every match. This is a psychology that you need to give to your players, washabiki, and everyone who's supporting the club. So yes, it was a difficult league. Tumepata sare tatu in a row. There were times that we were also struggling, but it's part of the league. What is very, very important for us, tumepata point 30 leo. We have not been beaten, so it's exciting times. Today, really, I want to emphasize that it was one of those games that you could see that we're playing like champions. So we are looking forward to championship.
Shukrani.